Hawakuwa hapa kwa sababu ya kunengua maungo tu. Yaliyowaleta hapa swala muhimu la kuwatafutia vijana kazi ya kufanya kupitia mradi wa NYS. Sio tu kwa sababu ya maendeleo, bali hata pia kukabili donda la uhaba wa ajira linalowatumbukiza kwenye uhalifu na uraibu wa pombe na mihadarati. Lakini
I am saddened by the fact that the MP had to go house to house to get you to come out to register as the young people. Wachani mchezo bana. Riski mnaletewa nyumbani mnaipiga mateke. Ni upuuzi gani huo? Na ukiona kiongozi anapita anaambia wapi kazi? Kazi hii fanya.
Rais Uhuru akiwaambia wenyeji kuwa suluhu itatokana na wao wenyewe ikiwa wana ari ya kuondoa kabisa dawa za kulevya pwani.
Wale ambao ni wauzaji, wale ambao ni dealers ambao wanakuja kuuzia hawa wanahoki hiyo maneno, mpaka wale mabonyenye wakubwa ambao ndio wanachukua na wanaokota pesa kule juu. Mkiamua siku moja ya kwamba hawa watu mtawatambua, I promise you hii kazi mtakuwa mmemaliza ndani ya wiki moja.
Swala la kuwashika waraibu likikanganya,
Mshike teja akupelekee aliomuuzia nani. Mateja wote wabebwe, kama unaye hauna, wote wapeleke kule Miritini, rehabilitation ifanywe huko.
Na pia mtoe watoto wenu ambao wamekuwa addicted, mkuje tushirikiane, wapatiwe matibabu, waweze kurudi waingiane na vijana wenzao kufanya kazi huko mitaani.
wakiahidiwa kupata nafasi kwenye NYS watakapotakasika. Kule Malindi, msako mkali wa kuwasaka wauza mihadarati ulifanywa nyumba baada ya nyumba. Hapa keki isisazwe, huku maafisa wakihofia kuwa huenda ikawa maficho ya dawa za kulevya. Mbwa wa kunusa wakiwasaidia kwenye msako huo, ambapo alipata sacheti 32 za heroin na pesa. Kajiado hawaachwi nyuma katika vita hivyo, huku onyo kali likitolewa kwa wale wanaouza bangi.
Kama tutapata gari ya aina lolote likisafirisha bangi kutoka Namanga mpaka Nairobi, tuipate katikati hii ya barabara yetu ya kaunti yetu, tutaikamata na tutaichoma pamoja na hiyo bangi.
Onyo likitolewa kuwa nyumba zitakazopatikana na mihadarati pia zitachomwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.